Haleluya, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mazingira haya kama unavyoyaona. Ni mazingira ambayo kwa kweli kwa hivi yalivyo tu yanavutia. Sasa tumeamua makusudi kabisa tuyasafishe mazingira ili angalau yafanane na ibada zetu. Sio kwamba mazingira yanakuwa machafu alafu tunashinda kanisani asubuhi mpaka jioni. Hiyo nayo inakuwa ni kituko kingine. Kwa angalau mazingira yawe safi. Mtu anapotukuta kanisani tumeshinda kanisani toka asubuhi mpaka jioni, aseme kweli taabu yenu ya kukaa kanisani yafanana na mazingira. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunatengenezewa elimu hii na wazazi wetu, baba yetu, mama yetu, Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na mama yetu Salome. Ndio watu ambao wametutengenezea mazingira ya kuwa na akili kiwango hiki. Kwa sababu kama unavyojua watoto wa kiume kwenye mambo ya usafi kidogo si sana.
Sana.
Kwa hiyo tunaamshwa akili kwamba mazingira yafanane na ibada zako. Kwa kama unavyoona hivi tunafanya mazingira yawe safi, angalau mtu asipokuelewa maana ya kiroho, akiangalia mazingira basi avutike, atamani kuishi maisha unayoishi. Sio kwamba mtu anakuchukia kiroho chako akielewi, mazingira hayaelewi, hakuna anachokielewa kwako. Hiyo inakuwa ni ibada za wazungu tulizotengenezewa, kwamba tunaamini kwamba wataniona katika ulimwengu wa kiroho, wakati wanaokutazama wanakutazama kwa macho ya kawaida. Sasa hiyo inakuwa haina maana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mazingira haya kama unavyoyaona. Na nikitaka nikuonyeshe huku nyuma huku mazingira kama yalivyo unavyoyaona hivi. Hivi bado hatujafanya usafi, hatujafagia fagia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba mbona hiki hakijakaa hapo, kila hakijakaa. Bado hatujafanya usafi. Hapa ndo tunakwatua nyasi, alafu baadaye tukija kuyasafisha basi yanakuwa ni mazingira ambayo yenye mvuto sana. Kwa hiyo kama unavyoona huku mbele, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hizi mboga. Hizi ni mboga ambazo wakati elimu ya wazungu wanatuambia kwamba tupande maua, lakini sisi baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile anasema kwamba popote unapoishi, hata kama umepanga, muombe mwenye nyumba kama kuna kaeneo lima mboga mboga. Kama sivyo amekukatalia, basi panda mboga hata kwenye mfuko au kwenye ndoo. Lengo ni kwamba usiwe na taabu ya kununua mboga, usiwe mtumwa wa kununua mboga kila itwapo leo. Yaani ni masika, wewe shughuli ya kununua mboga za majani iko pale pale. Sasa angalia sisi kama hapa, ni mboga ambazo zina afya. Bila shaka hata wewe ukiangalia utakuwa unazitamani kwamba wanichumie kidogo. Ni mboga ambazo zinavutia. Kuna Chinese, kuna vitunguu viko hapa, kuna nyanya chungu ziko hapa, kuna biringanya ziko hapa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yani kila nikiyatazama nasema kwamba Mungu asante kwa sababu umetupa mzazi, umetupa kiongozi ambaye ana ufahamu wa hali ya juu sana. Kwa sababu kikawaida sisi hapa tungepanda maua. Sasa hatuli maua, tunakula mboga. Kwa sababu ukipanda maua mwisho wa siku hamna utakachofaidi. Utakuwa unaamka unatazama maua yako yanakutazama, basi ndio imeisha hivyo. Lakini sisi hapa unatoka ndani hatua moja mbili umeanza kuchuma mboga. Kwa ni elimu ambayo baba yetu ametupa, kiongozi wetu ametufundisha, tumeelewa na kwa sehemu, na hapo unavyoona hivi si kana kwamba ndo mwisho. Tunatamani kuboresha zaidi ya hivi yalivyo, tuyatengeneze mazingira yawe safi zaidi kiasi kwamba tutatamani watu watoke mataifa ya mbali, mikoa ya mbali waje kushuti kwenye bustani yetu hii, kwa sababu pana shutika. Hata nikikaa hivi pana shutika vizuri tu. Ni mazingira ambayo kwa kweli watu watakuja kuhiji, ni mazingira yako vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumepewa ufahamu, hatujapanda maua, tumepanda mboga ambayo mwisho wa siku sisi wenyewe tulioko mazingira haya inatusaidia, lakini pia hata majirani watakao kuja basi wanaweza wakaomba, jamani tusaidieni mboga, tunawapa mboga, kwa sababu ndo lengo letu kwamba sisi tujitoe kwenye tatizo la utumwa wa kununua mboga, lakini sio sisi tu, hata wengine majirani watakapokuja wakaomba mboga, basi waikute mboga iwe ya uhakika. Kwa hiyo tunatamani kuwa ma problems solver, yani tutatue matatizo yaliyo ya kwetu, lakini pia na ya majirani zetu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kwa kweli ni mazuri sana, yanapendeza, yanapendeza sana. Hata ukiangalia zote hizi ni mboga, hizi zote ni mboga. Kwa hiyo sisi habari ya kwamba naenda sokoni kununua mboga Basi niwe naenda tu kwa ajili ya sijui niende kufanya nini, kwa ajili ya kujionyesha tu kwamba na mimi basi leo nimeamua kununua mboga ya nje, lakini kusema kwamba tuna uhaba wa mboga, hiyo hapana. Mboga ziko za kutosha, mazingira yanavutia na tunatamani tuyaboreshe yawe zaidi ya hapa. Kwa haya ndo mazingira ambayo sio akili yetu, narudia tena, hatujafanya hivi kwa sababu pengine tumejaliwa tuna kipawa, ni kule kuhamasishwa. Hii ndo maana ya elimu ya neno la Mungu. Neno la Mungu linataka kwanza litatue tatizo lako kabla lijatatua tatizo la mwingine. Kwa hiyo unapowahubiri watu, iweni na akili na maarifa, wewe mwenyewe uwe mfano wa hayo maarifa, hiyo akili. Na ndivyo alivyofanya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, katuonyesha maarifa kwa vitendo, na hatimaye tumeanza kuiga kwa sehemu. Hii ni kidogo tu, naweza nikasema ni kana kwamba ni introduction, lakini bado hatujaamua kutengeneza mazingira sawa sawa, na si kwamba hatuna mpango, tuna mpango wa kuboresha zaidi. Na haya ndo mambo ambayo naweza nikasema kwamba serikali sielewi inawaza nini, kwa sababu huyu kwetu sisi ni mwema sana, amekuwa ni baba zaidi ya baba, ni zaidi ya baba wa kimwili, amekuwa ni baba zaidi ya mababa, kwa sababu anatupa akili na maarifa. Maana ya ile neno la Mungu linalosema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha kwenda mbinguni, ni chanzo cha maarifa. Maana yake ni maarifa ambayo yanashikika, yanaonekana kwa macho, yanatazamika, watu wanaweza wakayaiga. Hayo ndo maarifa. Sio mtu anakuuliza kwamba chanzo cha maarifa, maarifa yako wapi, alafu namwambia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo inakuwa ni mahali pa kujifichia ulimwengu wa kiroho, mahali ambapo mtu mwingine hawezi kufika. Lakini kwa sisi ametufundisha kwa vitendo. Sasa wakati mwingine unaanza kuwaza kwamba hata serikali inapoanza kumtuhumu kwamba anaenda kinyume na sheria, kwamba kinyume na sheria ndo kutuboreshea mazingira kama haya, kutupa maarifa kama haya ndo kinyume na sheria. Kwa sababu najua kinyume na sheria, ni kufanya makosa ambayo yanaleta madhara kwako mwenyewe na katika jamii nao kuzunguka pia. Lakini sisi hapa kama ndo kinyume na sheria kutengenezewa akili ya kuwa na mazingira kama haya, basi mimi sielewi maana yake nini sasa, kwamba hizi sheria zipo kwa ajili ya kumtrain mtu awe kwenye sura gani? Kwa sababu sisi kwa mazingira kama haya tumekuwa msaada kwetu sisi, lakini hata majirani wanakuja kuchuma mboga, majirani ambao hatusali nao wanakuja kuchuma mboga. Kwa hiyo tumekuwa sababu ya sisi wao wapate mboga, lakini serikali inasema kwamba huyu anaendesha kanisa bila kibali, amevunja sheria. Sasa kuvunja sheria ndo kuwasaidia watu kuwa na maarifa kama haya. Kwa wakati mwingine serikali mwe mnajiuliza tu kwamba huyu mtu nia yake ni njema, hata kama kweli hajaenda sawa na utaratibu mliokusudia, lakini nia yake ni anataka kutengeneza watu wenye maarifa, wenye akili, wenye ufahamu, ambao mwisho wa siku watakuwa chachu ama chanzo cha kuambukiza na wengine. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni baba ambaye ametusaidia sana, na si hivyo tu. Unavyoona mazingira kama haya, kuna vyumba vitatu, kuna chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu. Hii ni nyumba ambayo baba yetu ametutengenezea, ametujengea sisi wanawe tunaosali pale, ambao sisi ni washirika wake. Lakini ukienda kwenye makanisa mengine, wanaotoa kwa mchungaji ni wale washirika, ila yeye ni kinyume. Sisi ndiye anayetupa vitu, katujengea nyumba tunaishi hapa. Kwa hiyo kiroho akiathiriki, sisi hatuishi kwenye mazingira ambayo tutasikia matusi, tutasikia habari zile mbaya. Kwa hiyo amekuwa baba zaidi ya baba. Tunaposema ni baba zaidi ya baba, kweli ni baba zaidi ya baba, kwa sababu mazingira kama haya hatulipi kodi hata shilingi 100 hatutoi, tunaishi free of charge, hatudaiwi na chochote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa ni msaada kwetu, amekuwa kimbilio kwetu, kiasi kwamba unafika mahali unaona asini mshukuru kwa lugha gani, haieleweki, ni mshukuru kwa kilugha cha namna gani ambapo anaweza kaelewa shukrani yangu. Lakini mwisho wa siku nasema tu kwamba basi tubaki kwenye neno wanalosema Mungu akubariki sana. Lakini kiuhalisia amegusa mioyo yetu kwa kipande kikubwa sana, kikubwa sana, kwa sababu na si tu katika mazingira ya nje. Ukisemea kwenye msaada wa kiroho huko ndo usiseme. Watu tuliokuja kanisani tukiwa na magonjwa ya kurogwa, leo hii hatuna magonjwa kama hayo tuliokuwa tunajichua. Sasa tumekuwa ni watu ambao kabisa tuwaweza kuwa na tija katika jamii. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa mazingira hayo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake. Na ili niombe tu serikali kwamba Hebu tusimhukumu mtu kwa maneno anayoyazungumza, wala tusimhukumu mtu kwa sababu ya hila au ubaya tulionao kwenye mioyo. Tumhukumu mtu kulingana na kosa alilolifanya limleta madhara gani, kwa sababu mtu anapokuwa na nia njema anaweza asieleweke kabisa anapotengeneza mazingira yawe vizuri. Anapoitambulisha ile nia katika jamii, inaweza isiwe ni nia ambayo imezoeleka, kwa sababu watu wamezoea kuishi kwenye utaratibu fulani. Sasa anapokuja mtengeneza mazingira, anaweza kaenda kinyume kabisa na utaratibu ulivyozoeleka, kiasi kwamba mwaweza kusema kwamba huyu ni dikteta, huyu hafuati utaratibu, lakini kiuhalisia angalia kinachokuja kutokea ni nini, outlet. Yani hayo anayoyasema, msimamo wake, mtazamo wake, usiujaji ule mtazamo, usijaji kwamba amenenda kinyume, ila angalia mwisho wa huo mtazamo, mwisho wa huo msimamo ni nini hasa, kwa sababu mwisho au matokeo ya mtazamo wa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, mwisho wake ndo haya, ndo mtazamo wake huu. Hii ndo huu ndo msimamo wake, kwamba anataka atengeneze mtu atakayekuwa faraja katika jamii. Na ni kweli kwa kipande sisi tumekuwa faraja kwenye jamii, tunamshukuru Mungu sana katika hilo. Kwa niombe tu serikali kwamba kama mnamtuhumu kavunja sheria, anaendesha kanisa bila kibali, au anafanya jambo fulani kinyume na taratibu zenu, eleweni kwamba nia yake ni njema, anataka atengeneze jamii ambayo itakuwa na tija kwenye serikali yenyewe, itakuja kuwa na tija katika kila mtu ambaye atakuwa jirani na hiyo jamii. Kwa hiyo niombe sana kwamba baba yetu huyu hana kosa, hana tatizo, hana hila. Na mimi ukinifuatilia sana, mimi nimeishi naye miaka mingi toka mwaka 2017. Wakati huo nakuja nilikuwa nimevurugika kiasi kwamba kujinyonga hakukuwa mbali, kujiua kwa kunywa sumu hakukuwa mbali, ila kwa faraja yake, maneno yake yenye faraja, zile ibada, mfumo wa ibada aliyoutengeneza ulinifanya mpaka leo hii nipo najifurahia, najiona kwamba na mimi pia ni mtu, lakini sivyo ilivyokuwa kipindi cha nyuma wakati nafika kwake. Miaka yote hii mpaka 2023 ninaishi chini yake, nipo kwenye mikono yake. Kwa hiyo ninaishi katika mazingira ya raha ambayo sijawahi kuishi. Mimi nimezaliwa Usukumani, sijawahi kuishi maisha ya namna hiyo tangu nimezaliwa mpaka sasa. Kwa hiyo nimeanza kuishi maisha yenye kujielewa, yenye kujitambua, yenye kujithamini, nikiwa katika mikono yake, nikiwa kwenye himaya yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa kimbilio kwa sisi, naweza nikasema hivyo kwamba amekuwa kimbilio katika jamii, katika watu wa mataifa, watu wa mbali, anawasaidia katika namna mbalimbali, kimawazo, kifikra. Kwa hiyo hata mnaposema kwamba ana tatizo, anakosa, nashindwa kuelewa kosa lake kubwa sana ni nini sasa. Yaani kosa kubwa alilolifanya ni nini hasa? Tatizo ni nini hasa? Kiasi kwamba mnaanza kumyumbisha, kumpeleka mahakamani, lakini tatizo liko wapi? Kwamba mtu anayetenda mema ndo afanyiwe mambo kama hayo. Lakini sivyo ilivyo jamani. Hata Biblia inasema kwamba mtu anayefanya zaidi ya sheria hayuko chini ya sheria. Manake yeye sheria zilizowekwa anazifata na zaidi ya hapo. Kwa manake anaenda juu ya sheria inavyosema. Sasa ndivyo anavyofanya kwamba anatusaidia kiasi kwamba tukisema anafata sheria, twaweza kusema anafata zaidi ya sheria ilipomwagiza. Sheria imeishia hapa, lakini yeye anaenda mara mbili zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Nisiongee mengi sana, lakini naweza nikasema kwamba kuvunja sheria kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, huku ndo kuvunja sheria, kutupa maarifa ya kulima mboga mboga kama hivi. Hii ndo kuvunja sheria ambayo serikali inamtuhumu, kuwaachisha wavuta bangi, kuwaachisha kwenye madawa ya kulevya, huko ndo kuvunja sheria. Watu tuliokuwa tunajichua, kutusaidia maarifa ambayo sasa tujichui tena, tuliokuwa na magonjwa ya kurogwa kutoka kwenye hali ya utumwa huo, sasa huko ndo kuvunja sheria. Sasa kama ndo kuvunja sheria kwa aina hiyo, basi mimi natamani sana nivunje sheria kwa namna hiyo, kwa sababu huo ndo wema na huo ndo maana ya ibada. Maana ibada ndo hiyo. Maana ibada sio hizi fujo za barabarani. Hizi fujo za barabarani hivi ni vituko kama vituko vingine. Maana ibada ni matokeo yanayoshikika yenye maana kwako wewe muhusika, lakini pia hata kwa jamii. Kwa namshukuru Mungu sana, nisiongee mengi sana. Na tukisema kwa habari ya humo ndani humo naweza nikasema kwamba roho yako inaweza ikazimia, kwa sababu hata Malkia wa Sheba alipoenda kusikia hekima ya Suleimani, roho yake ilizimia alipoona mpangilio wa wangoje wake, Chakula cha mezani. Basi humo ndani tutakuonyesha siku nyingine, isije roho yako ikazimia. Tuishie tu kwanza kwenye mazingira ya nje, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amina, amina, amina.